Mjomba Zakayo, kazi ya Mungu haina makosa. Naomba utusamehe kwa yaliyotokea. Meneja wangu anatamani sana kuonana na wewe ili akupe pole.
Amina, hata kuongea na wewe nafanya makosa kwa sababu nikikuona wewe sura yako namkumbuka sana marehemu mjomba wangu.
Naelewa, lakini si kwa ubaya. Pia tunashukuru kwa kuwa mwili wa marehemu uliupokea na tumeuzika. Na ndio maana meneja wangu anatamani sana kuonana na wewe ili atoe pole na shukrani pia.
Changu bado ni kibichi. Nitakapokuwa sawa nitawaambia.
Nakuelewa.
Sawa, naomba uondoke kwa sababu wewe ndio sababu ya mjomba wangu kufariki. Kwa uwepo wako unanitia machungu sana. Amina, ondoka tafadhali, ondoka.
Vipi Amina? Huyu mzee anasemaje huko?
Imekuwa ngumu kidogo kunielewa. Anaonekana bado ana machungu ya kumpoteza ndugu yake.
Sasa unahisi tunafanyaje hapa?
Hapo meneja, mimi naona haina haja ya kulazimisha sana. Hapa jambo la kushukuru kwamba mwili aliupokea, mzika. Unafikiri nikataa tungefanyaje?
Kwa kweli amefanya wema sana. Tena sana. Na ndio maana nikawa na uhitaji wa kuonana naye ili niweze kutoa shukrani zangu kwake kwa sababu ametusaidia sana. Haikuwa rahisi kwenye hili.
Naelewa. Hilo naomba niachie mimi kuwa na amani. Cha msingi hapa ninachotakiwa tuzungumze ni swala la kurudi mjini.
Amina, mjini tena?
Mm.
Hapana. Haitakuwa sawa. Mboka pale mjini tumepatwa na majanga makubwa sana. Na hili swala bado ni la moto. Hebu wewe patia picha leo hii tunatoka. Huyu mzee hatuna maelewano naye mazuri. Na huyu aliyekufa mimi ni mfanyakazi wangu. Ni binti yangu wa kazi ambaye tulikuwa tunaenda sawa sana. Unaelewa? Na inaniuma sana kumpoteza. Unaona hisi jamii itatuonaje? Haya, tunafika mjini sawa. Tunakuwa wageni kabisa. Kumbuka baa yetu imefungwa muda mrefu. Tukirudi pale tunaanza upya, tunakuwa wageni. Hatuwezi kupata wateja, sawa. Mpaka watu wasahau sahau kidogo ndipo tuone tunafanyaje.
Ni kweli, sasa tutafanyaje?
Amina, mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba niendelee kubaki hapa kijijini kwenu kwa siku kadhaa ili akili yangu iweze kutulia. Sawa.
Meneja, maisha huko kijijini magumu, utayaweza kweli?
Mtoto wa kiume Amina hachagui mazingira ya kukaa. Hapa hapawezi pakawa pagumu kwangu. Cha kufanya ni kunisaidia tu mimi niendelee kubaki hapa. Elewa.
Si sawa, hilo halina shida. Kwa vile mimi nipo, kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru sana Amina, sikutegemea kama utanikubalia ombi langu. Unajua Amina, mazingira ya kwenu huko yamekaa vizuri sana. Unavutia, nimependezwa sana. Kuna upepo mzuri, yani toka nimefika matatizo yamenikuta, lakini yani pamekuwa pananifariji sana mazingira haya.
Ni kweli napo bado hujatembea. Sasa subiri nitakupeleka kule mabondeni ukaangalie mazingira jinsi yalivyo mazuri.
Wewe usiniambie. Kuna maporomoko huko tunaenda.
Ah, ndio.
Saa ngapi hiyo sasa?
Hata sasa hivi ni wewe tu.
Hata sasa. Basi tuanzie tu. Maana hamna cha maana tunafanya.
Sawa, twende.
Au vipi? Haya mama.
Yaani huko mwenyewe utapapenda.
Kweli?
Eh?
Twende tukatembee, napenda sana huko kupata yale mashamba shamba tulime nini.
Kubwa. Ehe, umekuja lini huku nawe?
Na kama wiki moja nipo huku ndugu yangu. Si unajua tena tulivyotangaziwa na meneja kama tunafunga baada ya muda, kwa hiyo ikabidi na dada mmoja akanipigia simu akaniambia huku kuna mchongo, kuna kachimbo chimbo, kuna maokoto. Kwa hiyo ikabidi nije jitafute ndugu yangu.
Kiukweli ilibidi tu iwe hivyo. Maana hata meneja mwenyewe kwa sasa hayuko sawa. Toka mambo yale yatokee pale, inabidi tumpe muda.
Kweli. Ni kweli. Sasa na huku palipo pagumu. Sidhani kama nitapaweza, lakini ndio hivyo itabidi tupambane. Si unajua tena bibi zetu wanatutegemea.
Kwa cha msingi hakuna kukata tamaa. Yaani ni kupambana mpaka kieleweke.
Ni kweli. Na unavyojua kwa sababu wazee wetu waga wanakaa na hofu. Si unajua tena hatujaolewa wanakuwa na shaka, wanakuwa na hofu, pressure nyingi. Kwa hiyo inabidi tupambane ili tupate chochote kitu wapate kula.
Hapo cha msingi ndugu yangu, fanya tu bibi asijisikie vibaya na asijue mishe unayoifanya. Maana si unajua tena wazee wetu wakishafikia umri fulani hivi wanakuwa na hofu sana kazi wanazofanya watoto wao. Kwa kuwa naye makini tu.
Ni kweli. Haya, na wewe huku.
Ni huku kwetu.
Una asili shoga yangu.
Karibu.
Asante. Sema na mimi shoga yangu nimefikia pale, kuna yule huyo nani mwenyeji wangu. Anakaa pale mtaa wa pili, kwa hiyo ndo hapo nipo sasa hivi napatikana.
Haya, kwa vile tuna namba bwana, tutawasiliana.
Haya mwana, asante, karibu.
Haya, poa.
Poa, bye.
Haya.
Ndugu yangu.
Hey, Safi.
vipi? Huku tena?
Ndio nimeingia leo.
Kwema lakini?
Hapana, sio kwema.
Ndio.
Si unamkumbuka yule rafiki yangu Daudi?
Daudi
yule nilikuwa nakujaga naye pale samaki samaki.
Ndio. Namkumbuka.
Yule bwana alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo tumemtafuta kule hatujamuona. Hivi nimekuja kwao ili nitoe taarifa kwa wazazi wake.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Ila Mungu mwema, mtafanikiwa, mtampata.
Sawa sawa, tutashukuru. Vipi wewe?
Mimi huko nilikuja, kuna yule binti yetu mmoja anaitwa Ashura, alikuwa pale mfanyakazi wangu pale. Alifariki. Kwa ndo tukawa tumekuja msibani huko. Kwa ndo tunamalizia taratibu za mazishi then mimi nirudi tena mjini.
Poleni na ninyi.
Nashukuru sana ndugu yangu. Vipi lakini huyu labda mmejaribu huko mjini mmetafuta tafuta mjaona hata mwili sehemu labda hivi?
Aise, kila tulipokuwa tukienda kuangalia hatukufanikiwa kupata mwili wake. Kwa hiyo imetuchanganya sana. Vipi wewe, kuna chochote unajua labda?
Hapana. Hapana. Sasa hapana. Basi tutaonana ndugu yangu, mimi niwahi, tukimaliza maliza hapa tutajua.
Mbona kama na wasiwasi? Haya.
Amina. Amina, Amina wewe. Vipi?
Kuna nini? Mbona nishtua?
Acha ndugu yangu. Hapa kijijini pamekuwa sio shwari sasa.
Kuna nini? Mbona nishtua?
Na kuna jamaa nimekutana naye, yule jamaa alikuwa anapenda sana kuja samaki samaki pale. Mrefu mrefu hivi, alikuwa ana urafiki na Daudi, yule Daudi aliyekufa yule jamaa.
JB.
Bila shaka ndio huyo mrefu mrefu hivi ana vinywele nywele fulani hivi jamaa. Ndio hivyo ndugu yangu. Sasa nimekutana naye pale, amedai kwamba anaenda kwa kina Daudi kwa ajili ya kupeleka taarifa, wanamtafuta. Umeona? Ina maana amemtafuta ameshindwa, amekuja hapa anakuja kumuulizia.
Sasa hicho ndio kinakufanya uogope.
Haitakiwi urahisisha Amina, ile ni damu ya watu. Wewe unahisi wale wakijua itakuwaje? Wakijua kwamba yule alikufa na sisi hatukuwapa taarifa, unahisi nini kitatokea?
Meneja wewe tulia. Hapo fanya kama hujui chochote. Sawa?
Sawa Amina, lakini
Ukiendelea kuonyesha wasiwasi hivyo utafanya watu wahisi kitu kutoka kwako. Kumbuka Daudi alikuwa ni mteja wako vizuri sana pale. Na alikuwa hakuna siku alikuwa anakosa kuja.